Sisi tumependekeza kuna hatua ambazo zinaweza zikachukuliwa na serikali kuweza kupunguza makali haya na kuweza kulinda ajira. Wote tulikubaliana kwa kauli moja kulinda ajira, kwamba ni muhimu tukalinda ajira za watu wetu, lakini huu mzigo hauwezi kuwa wa waajiri peke yake. Tunategemea tusaidiwe na serikali. Kwa hiyo tumependekeza nafuu, kwa mfano uahirishaji wa kulipa michango ya hifadhi ya jamii ambako mfanyakazi hukatwa 10% na mwajiri 10%, kwa 20% ya mshahara wa mfanyakazi unapelekwa kwenye mfuko wa taifa ya hifadhi ya jamii, yani NSSF. Lakini vile vile kuna tozo ya mafunzo stadi inaitwa SDL, Skills and Development Levy, ambayo mwajiri hutakiwa kupeleka 4.5% ya mishahara yote ambayo anakuwa amewakata wafanyakazi. Utaona 20 kujumlisha na 4.5 umeshapata 24.5. Lakini bado kuna tozo ambao waajiri wanatakiwa kulipa 1% ya mshahara ikiwa kwa fidia kwa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi wanaoumia kazini, yani Workers Compensation Fund, ambao ni 1% kwa sekta binafsi na 0.5% kwa sekta ya umma. Sasa kujumlisha haya, tukitoa unafuu kwa muda huu ambao kuna matatizo ya janga hili, tukawasamehe waajiri kulipa 20%, tukasamehe tozo ya 4.5% na hii michango kwa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi wanaoumia 25.5%, itaenda kutusaidia sana sisi waajiri kupunguza mbinyo ambao sasa hivi tuna.